Bodi ya usimamizi wa ligi, ile kamati imetoa taarifa kwamba ile red card ambayo alipewa mchezaji wa Namungo ya mechi ile dhidi ya Simba imefutwa kulingana na video mjongeo ambazo wameziangalia. Ina maana kwamba maamuzi ya mwamuzi hayakuwa sahihi na TFF wamethibitisha hilo.
Ni dhahiri waamuzi wetu wamekuwa na makengeza, wanaboronga sana. Kule kuboronga ndio kunadhihirisha haya. TFF baada ya kamati kujiridhisha na kupitia ripoti ya mwamuzi wamegundua kwamba ile kadi ilitoka kimakosa. Sasa si kadi tu, na si wengine tulioji mpaka penalty. Kama ni kadi mbona haina penalty? Ndio anadhihirisha mwamuzi ni mtu wa makosa. Kama eneo lile kadi inabidi iambatane na penalty, umetoa kadi peke yake, maana makosa yameanzia huko kwa walikuwa wanafanya yule mwamuzi. Lakini kweli unabaki pale pale. Haya ndio mapungufu makubwa ambayo tunayaona kwa waamuzi wetu, na mamlaka za mpira za hii nchi ziangalie hayo makosa ya waamuzi, kwa sababu waamuzi wetu ni sana nyama ya kuvunda kwenye sherehe.
Nyama imevunda.
Nyama ikivunda kwenye sherehe, biriani hailiki wala biriani, au pilau wala biriani, nyama ishavunda. Sasa ni vitu ambavyo kama mamlaka iangalie, ifuatilie, ijue nini na kwenda kufanya. Kwa bahati mbaya hawafanyi hayo kuokoa haya mambo haya, na tunataraji kuona wakifanya hivyo wataokoa hayo mambo. Sasa maamuzi yaliyofanywa na kamati ndio kudhihirisha bado waamuzi wetu ni changamoto kubwa, na inabidi makosa yapungue. Nadhani kama watakuwa wanachukua hatua sio kuwafungia tu hao, hata kuwajengea uwezo. Unajua kuna wakati mwingine tutafungia waamuzi wangapi? Ndio Watanzania hawa, hao ndio tulioandaa hawa. Wajengewe uwezo. Na pia sasa hivi usiangalie waamuzi, hebu angalia wanaofundisha waamuzi. Utakuta shida, unalaumu mwanafunzi, kumbe mwalimu ndo ana shida. Sababu waamuzi, unakuta waamuzi hawafundishiki, wanaofundisha hawaeleweki. Hata wakufunzi wa waamuzi waangaliwe, wasimamizi wa waamuzi waangaliwe, sio kufikiria kuangalia waamuzi peke yake. Ndio maeneo yatakuwa yote yaangaliwe.
Hizi taarifa ambazo zinaendelea kusema kwamba baadhi ya timu kubwa zinawaonga waamuzi na zinaenea kwa wingi, mbona hili swala halijashughulikiwa mpaka sasa hivi? Shida ni nini hasa? Nyie mmebaini wadau wa michezo.
TFF hawana chombo cha uchunguzi na wamejificha kwenye kwapa la TAKUKURU. Lakini sisi tumesema mara nyingi, kama tungekuwa na chombo cha uchunguzi ambacho kinachunguza matukio haya, mambo yangekuwa yanafanikiwa. Hatuna chombo cha uchunguzi, kwa hiyo tutakuwa tunalalamika tu, mnajikita mnawatafuta TAKUKURU. Muwe na chombo cha uchunguzi. TAKUKURU ni mlango mwingine. Sasa kama mnaisha kwenye kamati ya maadili, chombo cha uchunguzi mnakitoa wapi? Hiyo ndio shida ambayo mimi naiona. Nadhani
Sio kwamba kamati ya maadili ndio inahusika na hilo.
Kamati ya maadili sio kamati ya uchunguzi. Kamati ya maadili inaangalia makosa ambayo yako kwenye maandiko ya maadili. Uchunguzi ni inapotokea tuhuma zote wanaingia kuchunguza ndani, una expert ambao wanaweza kuchunguza na kukusanya ushahidi. Sasa TFF hiyo na hicho chombo, mashirikisho yote yana vyombo vya uchunguzi. Ikitokea shida watu wanachunguza. Sisi kwetu hamna uchunguzi, mnawaita TAKUKURU. Sasa TAKUKURU mliingia mkataba na TFF, TAKUKURU. Lazima watengeneze utaratibu kwa na chombo cha uchunguzi. Hiyo TFF ndio hawana. Ndio eneo muhimu hilo.
Shukrani sana Zuberi Mkalaboko.
Asante sana. Asante sana.